Karibuni. Nimependa kuchangia nanyi kuhusu hii company Four Corners Alliance Group kwa sababu ni opportunity ambayo inaweza kumsaidia kila mtu duniani. Hii company iko Marekani, sehemu ambayo inaitwa Las Vegas, Nevada. Ni kampuni ambayo inauza vitabu na kweli huyu CEO amefanya iwezekanavyo ili kwamba kupitia hivi vitabu maisha ya watu wote duniani kutokana, yani haijalishi uko wapi, uko nchi gani, maisha yako yaweze kubadilika. Tunaanza mwenzangu, hii kampuni kama nilivyosema inaitwa Four Corners Alliance Group. Inauza vitabu na wamefanya viwango sita vya vitabu, na kama nilivyosema ni Four Corners Alliance Group huku Marekani, lakini kila mtu duniani anaweza kufanya Australia, Ulaya, Marekani, I mean sehemu zote tu unaweza kufanya. Tunaanza level ya kwanza ukiingia ni dola 10, ni dola 10 kama unavyoona hapa. Ndizo ambazo unalipa, lakini wakati unaanza unalipa kwa ujumla unalipa dola 18. Hizo nane zinaenda kwenye administration fees, kwa sababu ikiingia unapewa website na kila kitu ili kwamba uweze kuwasaidia watu wengine kuingia kwenye timu yako. Kwa hiyo dola 10 kuanza, na hizi dola 10 ukianza, yani hapo ndo mibaraka inaanza pia, kwa sababu hii kampuni inakuomba kila mtu anaombwa kuleta watu wanne, kuwatafuta watu wanne awalete kwenye hii business. Kwa hiyo ukianza ukalipa, ukaanza na hii dola 10, utalipwa dola 4 kwa mtu, na watu kumbuka unaleta wanne. Kwa hiyo kwa level ya kwanza, kwa kiwango cha kwanza utalipwa dola 16. Kiwango cha pili utalipa dola 10, lakini hii 10 haitatoka kwenye mfuko wako, itatoka kwenye watachukua ile 16 ambayo umelipwa kwa kiwango cha kwanza, watatoa 10, ubaki na 6. Kwa hiyo dola 10 zitaenda kwenye, zitakupandisha kiwango uende kwenye kiwango cha pili. Na hapa sasa wale wanne, kila mtu akileta wanne, kiwango cha pili utakuwa na watu 16. Watu 16 utalipwa dola 4 kwa mtu, utalipwa maana yake kwa ujumla dola 64. Kiwango cha tatu ni dola 25. Kwa hiyo zile 64 watatoa 25 ili kwamba uwe level ya tatu, uwe kiwango cha tatu, na huku utalipwa dola 10 kwa mtu. Na kumbuka wale 16 wa kiwango cha pili wakiwaleta wanne wanne kila mtu, utakuwa na watu 64. Watu 64 kwa dola 10 kwa mtu, utakuwa na 640 ya dola za Kimarekani kwa level ya tatu. Level ya nne watachukua dola 60 kutoka kwa ile 640 ambayo umepata kwa level ya tatu, na huku sasa utalipwa dola 24 kwa mtu. Na kumbuka wale watu 64 wa level ya tatu, wa kiwango cha tatu, wakileta wanne wanne kila mtu, kiwango cha nne utakuwa na watu 256. Sasa watu 256 kwa dola 24 kwa mtu utakuwa na watu 6144. Tunakwenda kwenye kiwango cha tano. Kiwango cha tano ni dola 150 ambazo utalipa, na hii wataitoa kwenye ile 6144 ambayo umepata kwa kiwango cha nne. Na hapa sasa ni dola 60 kwa mtu ambayo wewe utalipwa. Unaona, hii ni moto mwenzangu. Pay attention, angalia vizuri, hii inaweza kubadilisha maisha yako, watoto, mume wako, I mean, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kwa sababu kama nilivyosema, kila mtu anaweza kufanya duniani. Na ni dola tu 14, 18 kuingia kuanza, ambazo ni kama shilingi 28,000 za Kitanzania na francs labda 26,000 za Burundi nafikiria. Sasa kiwango cha tano ni dola 60 ambazo utalipwa, na huku kiwango cha tano ni watu 1,024.
ambao maana yake wanakuja wanapatikana kupitia wale ya watu 256 wa kiwango cha nne ambao wataleta kila mtu watu wanne. Sasa dola 60 kwa mtu na kwa watu 1024, kiwango cha tano ukikifikia utakuwa na dola, utalipwa dola 61,440. Na kiwango cha mwisho kwa hii payout ya hela ni kiwango cha sita, na huku ili ufikie kwa hiki kiwango ni dola 300. Hii 300 watatoa kwa hii 61,440, na huku sasa utakuwa na watu 4,096, kwa sababu wale 1,024 wa level wa kiwango cha tano wakiwaleta watu wanne wanne utakuwa na hao watu 4,096, na huku utalipwa dola 120 kwa mtu. Utaweza maana yake kupata kwa maximum 491,520, na kwa yote pamoja hizi level zote ukizimaliza utakuwa umepata 559,824. Na bado hapa tunaendelea, hatujamaliza. Kitu kingine ambacho kinaingiza hela pia ni residual income. Residual income, wewe ambaye haufahamu, residual income inamaanisha hii hela ni hela ambayo inakuja kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Na kama vile tulivyoona kwenye hatua ya kwanza hiyo ambayo tumemaliza, hii kiwango wakati unafika kwenye level ya tatu watachukua dola 29 kwa hela yako ambayo umepata pia, na hii ni kwamba ili kwamba malipo yako yaendelee kukua. Utakuwa na watu wanne kwenye level yako ya kwanza, na level ya kwanza wanalipwa kwenye hii newsletter ya residual income wanalipa dola 1 kwa mtu, so utapata kwa ujumla dola 4. Level ya pili wanalipa dola 1 kwa mtu pia, so kwa watu 16 utapewa dola 16. Level ya tatu unalipa dola 1 kwa mtu kwa watu 64, kwa hiyo utalipwa dola 64. Dola ya nne unalipwa dola 1 pia kwa watu 256 kama tulivyoona pale mwanzoni, na utalipwa dola 256. Na kumbuka hizi zinakuja kila mwezi. Na level ya tano malipo yanapanda huku sasa ndo mibaraka inaanza kuwa mibaraka. Dola 2 kwa mtu na watu kumbuka ni 1024 kama tulivyoona mwanzoni, na kama ukifika kwenye kiwango cha tano utalipwa 2048 kila mwezi, na kumbuka hii hela ni kila mwezi. Level ya sita ni unalipwa dola 2 kwa mtu, na kumbuka huko kuna watu 4096 na kwa ujumla ni 8,192, na hizi kumbuka ni kwa mwezi. Kwa hii newsletter ya residual income tunaruhusiwa kwenda mpaka kiwango cha saba ambapo tutalipwa dola 4 kwa mtu, na huku wawa 4,096 watu wakiwaleta wene wene kila mtu utakuwa na watu 16,384. Kwa hiyo kama ni dola 4 kwa mtu utaweza kupata dola 65,536, na hii ni kwa mwezi. Sasa ukipata hii hela yote kwa kila kiwango, manake kwa mwezi utapata kwa ujumla 76,116. Hii kama nilivyosema, naamini najua umeanza kuamini hii ni nguvu kabisa. Na hii kama nilivyosema ni kila mwezi. Sasa angalia ambacho kimenifanya mimi niingie haraka. Yaani nilivyoona hii slide ambayo mnaiona hapa ni ilibidi niingie. Na hiyo ni 100% commissions match. Hii ni kwamba kama nilivyosema kila mtu anaomba kuleta watu wanne, lakini ukitaka kuwaleta zaidi hakuna shida. Ukileta watu 200 hakuna shida, watu 1000 hakuna shida. Yaani unapoleta watu wengi ndipo hela yako pia inaendelea kukua kwa sababu ya hii 100% match commissions. Hiyo maana yake ni nini kwa Kiswahili? Ni kwamba kila mtu ambaye unamleta utalipwa 100% match.
Maana yake kama ukimleta mtu mmoja akawa anapata hizi dola 16 kwa kiwango cha kwanza, wewe kama wewe uliyemleta utapewa dola 16 za shukurani. Maana yake hii ni bonus ambayo utalipwa. Na sasa kama ni watu wawili utalipwa dola 32 kwa sababu ni 16 10 kwa kila mtu. Na hii sasa kumbuka, hii ni zaidi ya ile ambayo tumeongelea mara ya kwanza na ile ya residual income tumeongelea mara ya pili. Maana yake hii ni bonus, ni shukrani ambayo tunalipwa, tunapewa kwa watu ambao tumewaleta. Kwa hiyo kama una watu wawili ambao umewaleta kwa hii business wakaendelea mpaka wakachukua ile maximum ya 556,824 kwa mtu, kwa hiyo wewe utapewa shukrani pia zaidi ya ile nyingine ambayo tumeongelea ya milioni 1 na kitu. Kama ni watatu utapewa zaidi ya milioni 1.5, na kama ni wanne utapewa zaidi ya milioni 2. Sasa kumfikiria kama una watu wa 100 ama 100 na kitu ama 1,000 ambao umewasaidia kuingia kwenye hii business. Ni kweli hii inaweza kusaidia maisha yako. Na kama nilivyosema ni 100% match. Unao, sio muhimu mpaka uwalete watu zaidi ya 4, lakini ukaleta zaidi ya 4 maana yake ni nzuri, kwa sababu inakuwezesha kwamba ili uweze kupata 100% match commissions, yani hiyo benefit uweze kuipata kwa watu wengi. Na hivyo vitabu ambavyo tulivyokuwa tukiongelea ni hivi. Hii ni product 1, hii ni product 2, hii ni product 3, hii ni product 4, hii ni product 5 na hii ni product 6. Na hizo ndo nilikuwa nikiziongelea. Mwenzangu, nachokuomba kama nilivyosema ni dola 18, na hii ni duniani kote. Unaweza kumuingiza kila mtu duniani ambaye ataweza kupata hiyo dola 18, shilingi 28,000, francs za Burundi ni 26,000, na sijui kwa Kikenya ni ngapi, lakini kama nilivyosema sehemu zote duniani ni dola 18 kuanza, na utalipa dola nyingine tena. Na kutakia kila laheri na Mungu akubariki.